Karibu tena katika kipindi chetu cha Kijiweni and it's your girl Winifrida Macha. Leo tuko katika episode ya 9 katika series yetu ya ukuaji binafsi. Na leo nataka kushirikisha kitu kidogo tu ambacho nimejifunza currently, lakini pia kuna research ambazo zimefanyika kuhusiana na hicho kitu. Kumekuwa na ongezeko la watu wenye depression na magonjwa ya akili kwa sababu wanafikiri wanaweza kucontrol kila kitu kwenye maisha yao. Hiyo ni research ambayo imefanyika. Na ongezeko linaendelea kuongezeka kwa sababu tuko kwenye haraka ya kupata maisha, tuko kwenye haraka ya kupata amani, tupo kwenye haraka ya kukimbizana na umri. Kwa hiyo tuna a lot of pressure kati yetu. So hichi kitu kimenipa kutafakari sana kwamba sisi ni binadamu, uwezo wetu ni mdogo. Hatuwezi kucontrol kila kitu ambacho kinachokuja kwenye maisha yake. Mfano nitakupa vitu ambavyo hatuwezi kuvicontrol. Cha kwanza, hauwezi kucontrol namna ambavyo watu wanavyokuona, kwa sababu kuna matatu au mawili ambayo watu wanafanya wakuone wewe. It's either wana story ambayo wanayo kuhusu wewe, lakini kuna uwezo ambao wewe uko nao hawana. Kwa hiyo nafikiri tuiweke hivi, wana past experience kuhusu wewe. Alafu cha tatu ni kwamba wao wenyewe wana namna ambavyo wanavyojiona nafsini kwao. Kwa hiyo mtu anavyojiona alafu ana mirror, anakuja kusema yuko kama hivi, yani they have a story about you ambayo sio ya kwako au sio ya kweli kuhusu wewe. So hauwezi kucontrol namna ambavyo mtu anavyokuona. Kitu kingine ambacho hatuwezi kucontrol kiko nje ya uwezo wetu ni namna ambavyo watu wanafikiri, watu wanaamini, namna mtu anavyohisi na mtu anavyofikiria. Hiyo ni nje ya control yetu, yani hauwezi kumwambia mtu kwamba sasa inabidi uanze kusikia joto sasa hivi. He? Atakushangaa. Yaani au mimi nafikiria uanze kufikiria kuhusu wewe. We can't control that. That iko nje ya uwezo wetu. Hatuwezi. Cha muhimu ambacho tunachoweza kukifanya ni kwamba is to let them be, lakini kujaribu kujicontrol sisi tusipate yale matokeo ya vile vitu ambavyo wao wanavyovifikiria. So tuna watu ambao wanaotuzunguka, namna ambavyo wanafanya vitu, namna ambavyo wanavyotutreat, namna wanavyofikiria, namna ambavyo wanafanya vitu nje ya uwezo wetu ambavyo hatuwezi kuvicontrol. So namna ambavyo hatuwezi kuvicontrol basi ni namna ambavyo tunatakiwa kupunguza matarajio, tunavyotakiwa kupunguza pressure, ndo namna ambavyo tunavyopaswa kuwa waelewa, ndo namna ambavyo tunavyopaswa sasa kujifanyia kazi sisi peke yetu, ili hivyo vitu ambavyo sisi hatuwezi kuvicontrol, hatuna nguvu ya kuvicontrol, basi visije vikatucontrol sisi. Sababu unapata mtu anakwambia, yani najisikia vibaya wanavyonifikiria, then what? Yani unajisikia vibaya alafu what? Kuna vitu ambavyo you can't control. Ni zaidi sasa ni kuwa true to yourself, ni kuwa mkweli kwako kwamba hivyo vitu siwezi kuvicontrol bwana. Mimi nimeshakwambia hichi kitu hakitaweza kufanyika namna hii, nafikiri kifanyike namna hii. The way anavyo react, the way anavyo respond, sasa sio kazi yako tena. It should be them. Wanatakiwa kudili na namna ambavyo wao wanatakiwa kudili. Lakini sisi kusema tu wa control, we can do that. We can do that. We can do that. So mimi nakushauri kwamba just jaribu kuangalia vitu ambavyo unavyoweza kuvicontrol, vibebe, vifanyie kazi and you see how life itakavyokuwa rahisi. Lakini usibebe likapu la vitu ambavyo you can't control. Vitakuua, vitakuumiza, utakuwa kichaa. Jipumzishe. You have a lot of things to do. Yes, tuna vitu vingi vya kufanya zaidi ya kucontrol watu wengine na vitu. It's your girl, Winifrida Macha. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kushare mawazo kwamba unadili vipi na vitu ambavyo unaweza kuvicontrol na vitu ambavyo hauwezi kuvicontrol.